Matendo ya Mitume, nabii anatuambia ni matendo ya Roho Mtakatifu. Amen. 17. Bwana Yesu abariki kwa wingi. Amen. 17, tutaanzia mstari wa 22. 22 na 23. Matendo 17, 22 na 23. Naenda kusoma moja kwa moja kwa sababu wameshaomba. 17 mstari wa 22 na 23, maandiko yanasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Nami kichwa cha somo jioni ya leo, Mungu asiyejulikana na waabudu. Wanamwabudu lakini wanaabudu Mungu asiyemjua. Kwa hiyo ni ajabu sana. Hata Yesu akakutana yule Msamaria kisimani, akasema, ninyi wa Samaria mnaabudu msicho kijua, ila sisi Wayahudi tunajua tunachokiabudu, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Yaani kwa Wayahudi ndiye anatokea Mwokozi. Alikuwa anamaanisha hivyo. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ujumbe wa mchana ulikuwa moto moto kweli kweli. Tumebarikiwa sana. Nami nataka tuendeleze pale ili turuhusu watu waulize maswali na tuwajibu maswali kwa Biblia. Hatutawajibu kwa mawazo yetu, tutawajibu kwa Biblia. Bwana Yesu atujalie sana. Hakika wanadamu ni waabudu na wamekuwa waabudu siku zote na miaka yote. Lakini mara nyingi mwanadamu ameabudu kitu asichokijua. Imeonekana kila kizazi kama imekuwa ni mchezo wa kujirudia mara kwa mara. Inaonekana kabisa wateule wanakuwa wachache, lakini kundi la wanadini linalopotea linakuwa ni watu wengi. Hata kizazi kile cha kwanza waliokolewa watu 8 tu. Haikumaanisha wale wengine walikuwa sio waabudu. Walikuwa ni waabudu, tena walitegemea kabisa kwamba wameshapatia. Lakini walishangaa Mungu anaokoa Nuhu na kizazi chake, nao wanaangamia. Mwanadamu hayuko kumwabudu shetani, mwanadamu yuko kumwabudu Mungu. Ila huwa anamwabudu Mungu kwa njia ya kujibunia. Hajawahi kufuata ile njia Mungu ameileta yeye kuabudiwa. Na hiyo imekuwa ni chenga kila kizazi, wanamkosa Mungu. Hata wale Mafarisayo na Masadukayo, wale Wayahudi, walikuwa wanamwabudu Mungu tena kwa mioyo yao yote. Na huyo Mungu anayemwabudu walimkosa kabisa, kama kipofu awezavyo kukosa kuona jua. Na wakamkosa kabisa, na alikuwa amekuja na anatembea kwenye barabara zao na wanamkataa na wakamkosa. Waliomuona ni wachache sana, asilimia moja katika 100, 99 walimkosa. Kwa hiyo jambo hilo lisije ikajirudia tena, na kizazi hiki ndicho ambacho imetabiriwa kwamba wengi watadanganywa. Ameni. Wateule ni wachache sana. Sasa nataka jioni ya leo mtu yeyote wa Msia ambaye amekusudia uzima milele kusikia mambo haya aweze kutega sikio vizuri, aweze kujua wapi ambapo pana ukweli, kwa sababu vitu vilivyotangulia vikadai ni ukweli, vingi tumeona sio. Lakini siku zote Mungu ana ukweli mmoja. Mungu hana kweli mbili, ana kweli mmoja. Mungu haongozi mmoja aende huku na mwingine aende huku. Mungu anaongoza sehemu moja.
Ndio maana kuna imani moja, ubatizo mmoja, roho mmoja, Bwana mmoja, kanisa moja. Amen. Na swali lolote la Biblia likiletwa, utalipata jibu la kweli kwa Biblia. Yaweza kuwepo majibu mengi sana, lakini kuna jibu sahihi hili moja. Mungu natusaidie. Kwa Mungu asiyejulikana. Hao watu wa mji wa Athene walikuwa ni watu wanaotafakari sana mambo ya dini. Walikuwa ni waabudu, sio wapagani, waabudu. Na wanamwabudu Mungu, na wakawa wameandika kwenye madhabahu moja kwa Mungu asiyejulikana. Yaani wanaabudu kabisa na wanajua hawamjui, lakini wanaabudu. Sasa leo nikisema jambo fulani itaonekana kama nadhalilisha waabudu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, lakini nasema ukweli. Na leo ni jambo lile lile, watu wanaenda makanisani na kwenye masinagogi yao na popote pale wanapoabudu, mara nyingi au sehemu kubwa wanaabudu wasiyemjua. Ukiwapelekea huyo Mungu ambaye tunamhubiri habari zake, kama Paulo alivyosema, na wahubiri yule mnayemwabudu bila kumjua. Tukiwahubiria wanasema tunadanganya, lakini hatudanganyi, tunasema ukweli. Bwana atujalie sana. Mnampenda Yesu Kristo? Amen. Tunaanza na jambo hili. Wengi wanamwabudu Yesu Kristo, lakini hawajui Yesu ni Mungu. Wengi wanaabudu Mungu, lakini hawajui Mungu ni Yesu Kristo. Dini nyingi zinamwabudu Mungu, lakini zimekataa Yesu sio Mungu. Na hata waliomkubali Yesu bado ukiwaambia ni Mungu wanakataa. Ni ajabu sana. Wewe unamtungia Yesu nyimbo na asiwe Mungu, basi utakuwa umemdharau Mungu kama kuna Mungu mwingine. Unaombea wagonjwa kwa jina la Yesu na unakataa Yesu sio Mungu. Leo nataka tuone jioni ya leo, Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote. Yesu ni Baba. Nataka nithibitishe leo, Yesu ni Baba, Yesu ni Mwana, Yesu ni Roho Mtakatifu. Hivyo ni vyeo mbalimbali tu. Amejidhihirisha kwa jina la ukombozi, anaitwa Bwana Yesu Kristo, lakini yeye ndiye Baba, ndiye yule Yehova wa Agano la Kale. Amina. Ndiye huyo mwana wa seremala, ndiye huyo Roho Mtakatifu. Mtu huyo huyo mmoja anageuza tu mchezo, au anageuza tu hema, au anageuza tu kinyago, anajibadilisha tu, leo katika sura hii, kesho katika sura ile, lakini mtu yule yule. Bwana Yesu atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina. Hivyo ni vyeo vyake mbalimbali, ni sifa zake mbalimbali, na ana sifa nyingi. Tena sio hizo tu kwamba yeye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni zaidi ya hizo. Hizo ni kuu, nyakati kuu tatu za Mungu kujifunua. Amejifunua kama Baba, amejifunua kama Mwana, amejifunua kama Roho Mtakatifu, lakini yeye yule. Lakini zaidi ya yote, yeye ndiye jua la haki. Yeye ni nyinyoro ya bondeni. Yeye ni ua la uwandani. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ni tai arukaye. Yeye ni hua. Yeye ni kuhani mkuu Melkizedeki. Haleluya! Yeye ni mwamba wa uzima. Yeye ni maji ya uzima. Yeye ni yote katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu atubariki sana. Ana sifa zote zote nzuri. Mungu nawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwa hiyo ni shida leo kuambia watu Yesu ni Mungu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja Muislamu, akasema mimi siamini Yesu ni Mungu kwa sababu Mungu hazaliwi, Mungu hawezi kuzaliwa, kwa hiyo Yesu sio Mungu, ni mtume tu. Nikasema sasa unaiamini Biblia? Akasema naiamini, ila siamini hizo Injili nne, siziamini. Akasema Injili nne naziamini, ila siamini vitabu vya Paulo, na Torati naiamini na manabii naiamini, Nikasema kwa tutafunga kurasa za Paulo, tutembee tu kwenye yale unayoyaamini. Nataka nikuthibitishie Yesu ni Mungu. Bwana tujalie sana. Nikasema hebu nisaidie, Isaya 9:6 inasema habari za nani nje ya Yesu? Ni nabii gani anatimiza hii? Isaya 9 mstari wa 6. Ni nabii gani nje ya Yesu ambaye angetimiza maandiko haya? Tuyasome wote pamoja. Isaya 9:6. Bwana tujalie sana. Isaya 9 mstari wa 6. Niko sawa? Bwana nawabariki sana. Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Isaya anamuona kwenye ono. Haleluya. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Na mshauri wa ajabu ni Roho Mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, sio Mungu mdhaifu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Huyo mtoto tuliyepewa ni mwanaume, ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, ni mfalme wa amani. Huyu ni nani? Nikasema niambie, ni nani huyu ambaye Isaya anamsema? Ni nani? Hapo nilifunga. Akasema hebu tuende mbele tuone Yesu anavyosema. Mbona naomba anasema Baba unitukuze, anamwomba nani? Nikasema shida tu ni ndogo, unashindwa tu kuelewa. Yesu Kristo ni mwanadamu 100%, ni Mungu 100%. Hiyo ndio shida tu hiyo, kwamba Mungu alichofanya, alienda kwa Mariamu akaazima tumbo la uzazi, lakini hakuchukua chochote kwa Mariamu. Hata yai la Mariamu Mungu hakuchukua. Mungu aliumba kwa neno lake mwili ambao ni mwanadamu. Ule mwili ndio ulizaliwa. Mungu hazaliwi, ni kweli, lakini mwili wa Mungu ulizaliwa. Mungu akapata mwili wa nyama na damu. Afu Mungu ambaye ni roho, ambaye hashikiki, haleluya, akaingia ndani ya ule mwili. Kwa utimilifu wote wa uungu ukakaa kwa jinsi ya mwili. Kwa nje ni mwanadamu, ndani ni Mungu. Kwa yeye alikuwa vyote viwili. Inapofikia kama mwanadamu, anaomba kama mwanadamu, anahitaji msaada kama mwanadamu, analia kama mwanadamu, anafunga na kuomba kama mwanadamu, anamtegemea Mungu kama mwanadamu. Haleluya! Anahitaji msaada kama mwanadamu, anakula chakula kama mwanadamu, analia kama mwanadamu. Lakini inapofikia sehemu ya Mungu, anatenda kama Mungu, anaponya kama Mungu, anaumba kama Mungu, ananena kama Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Yeye alikuwa vyote viwili, Mungu na mwanadamu walikumbatiana. Kwa Yesu ni Mungu na mwanadamu wakiishi pamoja. Sehemu ya ubinadamu ilituwakilisha sisi, sehemu ya Mungu ilimwakilisha Mungu mbinguni. Kwa hicho ndicho kipatanisho cha mwanadamu na Mungu, ni Yesu Kristo. Sisi wanadamu wenye mwili na nyama, wenye damu na nyama au wenye mifupa, wanadamu tulioanguka katika hali hii, hatukuwa na mahusiano hata kidogo na Mungu aliye mtakatifu na aliye roho. Kwa Mungu akaona tutapotea bila tashaka. Kwa alichofanya, akatafuta njia ya kutuunganisha sisi na yeye. Ikabidi aje upande wetu, achukue hali za ubinadamu wetu, aumbe kiumbe cha jamii yetu, kizaliwe na mwanamke kama tulivyozaliwa. Haleluya! Lakini kiumbe chenyewe kisiwe na dhambi, kiumbe chenyewe kiwe neno la Mungu lililofanyika mwili, Alafu Mungu wa mbinguni aje aishi ndani ya hicho chombo ili atuhusishe au atukutanishe na yeye, afanye ushirika na sisi akiwa mwanadamu. Ndipo tukampapasa, ndipo tukamuona, ndipo akaongea na sisi Mungu Mwenyezi Muumba mbingu na nchi kupitia mwili wa kibinadamu unaoitwa Bwana Yesu Kristo. Tuko pamoja kanisa. Uliza wanadini leo, hasa wa Kikristo, Yesu ni Bwana, atasema amina. Yesu ni Mwokozi, atasema amina. Mwambie Yesu ni Mungu, unaona naguna. Kumbe ukisema ni Bwana, umesema Yesu ni Mungu. Biblia imesema hifadhi maneno haya, uonapo Bwana herufi kubwa au Mungu herufi kubwa, ni kuonyesha hilo jina takatifu la Mwenyezi Mungu waliotumia Waebrania waliosema Yehova. Amina. Sasa kwa Biblia Agano Jipya imesema kila ulimi na kila ulimi utakiri na kila goti itakunjwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, herufi kubwa, kwamba Yesu Kristo ni Yehova. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hebu nithibitishe mambo haya kwamba Yesu ndiye Baba. Tumesoma katika Isaya Yesu ni Baba. Tusikie yeye mwenyewe kama anakiri yeye ni Baba. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Katika kitabu cha Malaki 2 inasema baba yetu ni huyu. Hatuna baba wawili, tuna baba huyu mmoja peke yake. Sasa tuone Yesu anajisemaje yeye mwenyewe, maana mara nyingi kama dini yao wa Kiislamu wanasema Bwana Yesu tusikie anavyosema mwenyewe, na wanakuwa ni wazuri wakisema hivyo. Tusikie Yesu anavyojisema yeye. Wanasemaga hajawahi kusema yeye ni Mungu, lakini nataka leo nikuonyeshe Yesu alijitambulisha yeye ni Mungu. Na ndio sababu mojawapo ya yeye kuuawa ni kwa sababu akiwa mwanadamu anajilinganisha na Mungu na anajifanya ni Mungu. Hakuwa anajifanya, alikuwa ni Mungu. Kama watu vile huwa wanasema mnajifanya eti nyinyi wa Kristo, hatujifanyi. Sisi ni wa Kristo. Wanasema mnajifanya mnajua kweli kuliko wengine, hatujifanyi. Sisi tunajua iliyo kweli. Sisi ni wana wa ile kweli. Kwa huwa hatujifanyi. Tunasema vile tulivyo. Bwana tujalie sana. Yohana 14 mstari wa 7. Tunataka tusikie maneno ya Yesu mwenyewe. Jina la Bwana barikiwe sana. Maneno ya Yesu mwenyewe. Alifika mahala akaamua kuwafumbulia fumbo hata wanafunzi wamjue ni nani. 7, 14:7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Aligundua shida, hawajamjua. Wanafikiri ni mtume aliyetumwa, wanafikiri ni nabii tu. Yesu ni nabii na zaidi ya nabii. Amen. Walifikiri ni mwalimu mzuri. Yesu ni mwalimu na zaidi ya mwalimu. Walifikiri tu ni mtu mwema, alikuwa mwema na zaidi ya mwema. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mtu mmoja akasema mwalimu mwema, asa hakuna mwema ila Mungu. Alikuwa anasema kama mimi ni mwema basi kili mimi ni Mungu. Maana kuna mwema tu huyu. Watu wengi wanafikiri Yesu alikuwa anakataa. Alikuwa hakatai, alikuwa anamthibitishia hivi ulivyosema ni sahihi. Lakini ujue mwema ni huyu, ni Mungu. Hakuna aliye mwema ila Mungu. Basi kama niita mimi mwalimu mwema, unapaswa ukiri mimi ni Mungu. Sasa twende. Kama mngalimjua Baba, sorry. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Wanafunzi wasema Leo sasa tuonyeshe baba yako. Siku zote unasemaga baba baba baba. Wakawa makini kabisa. Mmoja wa wanafunzi anaitwa Filipo, ikabidi aulize swali hili, tuonyeshe Baba, yatutosha.
Yaani ukituonyesha Baba umemaliza. Tuonyeshe Baba uende zako, tutabaki na Baba. Maana sisi daima tunataka Baba. Sasa kumbe Baba tunamjua, tena tumemuona. Leo tatua swali hili, tunataka tumuone Baba. Hiyo yatosha. Aha, 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Wapendwa, Yesu ni nani? Ni Baba. Yesu amejitambulisha hapa. Isaya alimuona kwenye ono bado miaka 712 Yesu aje. Sasa kabla hajaja miaka 700 na nabii huwa ni tai, na tai huwa anaruka anga za juu za kiroho, anaona nyakati zinazokuja. Kwa hiyo Isaya aliona nyakati zinazokuja, akaifikia siku ya Yesu kuzaliwa, akasema tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Alafu Yesu anakuja hapa anasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Sasa basi tuonyeshe Baba, yatutosha. Sasa mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe Filipo usinijue. Leo unasema nionyeshe Baba, hujanijua. Haya matendo yote nilotenda hujajua hii ni Mungu. Mwanadamu hawezi kufanya hivi. Hujanijua bado. Na leo nawaambia akina Filipo, mmemwabudu Mungu miaka yote, mkawa walokole miaka yote, hamjamjua Yesu kwamba ndio Baba. Nawaambia Waprotestanti wote, mnashindwa kujua Yesu ni Baba. Nawaambia Wakatoliki, mnashindwa kujua Yesu ni Baba. Nawaambia Waislamu, mnashindwa kujua Yesu ni Baba. Yeye amejitambulisha kwa maandiko, sio tu kwa Biblia, mpaka kwa Korani. Korani nasema Isa bin Mariam ni roho wa Mungu, ni neno la Mungu, ni nabii asiye na dhambi. Hiyo ni Korani. Korani inamkiri Yesu kwamba ni neno la Mungu. Huyo Yesu ni neno la Mungu, ni roho wa Mungu, ni nabii asiye na dhambi. Ndio pekee Korani imemtaja nabii asiye na dhambi ni Isa bin Mariam. Kama Muislamu uko hapa uje upinge hilo kwamba hapana, Korani haijasema hivyo. Korani imesema hivyo hivyo. Nabii gani azaliwe na mwanamke na asiwe na dhambi? Nabii gani aitwe yeye ni neno la Mungu? Nabii gani aitwe roho wa Mungu? Yaani nabii awe roho ya Mungu, na awe nabii wa kawaida huyo? Huyo ni zaidi ya nabii. Ndio naye nena habari zake. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Na Wakristo wote, dini zote za Kikristo au madhehebu yote ya Kikristo yanapaswa yajue Yesu ni Mungu. Ndio haya mambo ambayo Paulo alikuwa anawashangaa. Mnamwabudu Mungu msiye mjua. Madhehebu yanaabudu Mungu wasiyemjua. Wanasema tu Yesu ni mwana wa Mungu. Haishi kuwa mwana basi, ni zaidi ya mwana. Yesu ana sura mbili kama shilingi, upande huu na upande huu. Ukigeuza huku ni mwana wa Mungu, ukigeuza huku ni Mungu. Haleluya! Yesu alikuwa mwanadamu, alipoumwa njaa akaenda kwenye mtini apate matunda asipate, akaulani mti. Alikuwa mwanadamu. Lakini alipochukua mikate mitano na samaki wawili akabariki, Wakala zaidi ya watu 5,000, walihesabu wanaume peke yao 5,000, bila wanawake, bila watoto. Huyo ni zaidi ya mwanadamu. Alikuwa mwanadamu alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, akalia kama mwanadamu. Lakini aliposimama kanyosha viungo vyake vidogo, akaita kwa sauti kuu, Lazaro njoo. Alikuwa zaidi ya mwanadamu. Maana mtu aliyekufa siku 4 akarudi akiwa hai, hakuna hata harufu, hakuna hata funza, walikokimbia hujui wameenda wapi. Mtu aliyekuwa ananuka sasa ametokea hanuki. Hiyo ni zaidi ya mwanadamu. Alikuwa mwanadamu alipolala kwenye mashua, amechoka, amehubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwili umechoka, akalala kwenye mashua, amechoka kabisa. Na shetani akaapa kuangamiza wale wote walio kwenye mtumbwi, na anamwangamiza na Yesu mle ndani. Shetani ni mjinga sana, anadhani anaweza kumwangamiza Mungu. Lakini wanafunzi walipomwamsha Yesu, akainua mwili wake mnyonge uliochoka, akashika yale manini, ile tanga, ile kamba, ile tanga, akakanyaga vizuri, akasema upepo tulia. Alikuwa zaidi ya mwanadamu. Amen. Hallelujah. Alikuwa mwanadamu alipopigwa mijeredi, alipotwishwa msalaba, akaanguka mara kadhaa kwenda Golgotha mpaka akachoka. Ikawa vigumu kwake kufikisha msalaba Golgotha, mpaka akampata Simoni Mkirene amsaidie. Alikuwa mwanadamu. Akaning'inia msalabani akiwa mwanadamu. Akazikwa, akafa akiwa mwanadamu. Akazikwa akiwa mwanadamu. Mwili wakauzika akiwa mwanadamu. Lakini siku ya tatu, asubuhi ya Pasaka, haleluya, akavunja muhuri wa Kirumi, akaviringisha jiwe, akatoka akiwa hai. Hiyo ni zaidi ya mwanadamu. Akasema mimi nina uwezo wa kuweka uhai wangu chini, kisha naweza kuutwaa tena. Hiyo ni zaidi ya mwanadamu. Nawathibitishia leo, mmesoma maandiko mengi, Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi leo sitatembea na hayo kwa sababu hayo yapo, kila mtu anayafahamu, wote tunajua, tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini leo nataka niwaonyeshe ni zaidi ya mwana wa Mungu. Yeye ndiye Mungu mwenyewe. Sasa niwaulize tu jambo fulani dogo tu ili muelewe. Mimi unaniona hapa, nina sifa za kuwa baba, nina sifa ya kuwa mwana, nina sifa ya kuwa binadamu. Kuna watu wanaoniita baba, na kweli mimi ni baba. Na kuna watu wanaoniita mwana, na kweli mimi ni mwana wa watu fulani. Na mimi hali yangu, mimi sio mnyama, mimi sio mdudu, mimi sio ndege, mimi ni mwanadamu. Na yote hiyo sio majina yangu. Jina langu sio baba, jina langu sio mwana, jina langu sio binadamu. Hizo ni sifa zangu. Jina langu naitwa Robert Edward Helatano. Ukisema Robert tu basi wa Robert wako wengi. Ukisema Edward, wakina Edward wako wengi. Ukisema Helatano, ukoo wakina Helatano wako wengi. Ili nitambulikane mimi naitwa Robert Edward Helatano. Na yeye ana sifa ya kuwa baba, kwa kuwa yeye ndio baba wa wote wenye mwili. Yeye ndiye ametuumba sisi wote. Yeye ni baba muumbaji. Akiwa mbinguni yeye ni baba. Akishuka ni nguzo ya moto yeye ni baba. Alipovaa mwili akaitwa mwana.
Kwa kuwa amevaa mwili wa kibinadamu. Mungu pamoja nasi. Akiwa juu yetu ni Baba, akiwa pamoja nasi ni Mwana. Mungu juu yetu Baba, Mungu katikati yetu Mwana. Alipomshinda adui akazivunja kazi za shetani kwenye mili yetu, siku ya Pentekoste akaja akiwa Roho. Amen. Hiyo ni Mungu ndani yetu. Akiwa juu yetu ni Baba, akiwa kati yetu ni Mwana, akiwa ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Yeye sio roho mchafu, yeye ni Roho Mtakatifu. Lakini Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu ndio utu wake, sio jina. Jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina lake. Kwa wakati anaondoka akasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hakusema nendeni mkawafanye kuwa Katoliki, nendeni mkawafanye kuwa Moravian, nendeni mkawafanye kuwa Sabato, nendeni mkawafanye kuwa TAG au sijui dhehebu gani. Hakusema hivyo. Asa mkawafanye kuwa wanafunzi. Wanafunzi gani? Wanafunzi wake. Mkiwabatiza kwa jina la huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina lake huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ana jina. Kwa akamtaja kwa sifa ili wewe wenyewe wakatende kwa jina. Kwani nikisema jaza jina la huyu jamaa, ni mwana wa Edward, ni baba wa Stanley, ni mchungaji, jina lake jaza kwenye fomu. Utaandika Baba Stanley, utaandika mchungaji. Hilo sina kuagiza kwamba ili mtambue, hivyo ni vitambulisho ili ugundue huyo mtu naye msema ni nani. Kwa utasema hivi, huyu jamaa anaitwa Baba Stan, mwana wa Edward, afu ni mchungaji mjini kanisa la Ujumbe, jina lake ni nani? Watakwambia si jina, ni mchungaji. Utasema hicho ni cheo chake, ni sifa tu. Sasa si ni Baba Stan? Utasema hiyo ni sifa, ni baba wa Stan, ni mwana wa Edward. Hiyo sio jina, huyu mtu ni mwana wa Edward, lakini jina lake ndio tunataka. Huyu baba jina lake ni nani? Ambaye akawa mwana jina lake ni nani? Ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa jina lake ndio ubatizie watu. Ndio maana Yesu akasema, nakupa funguo za ufalme wa mbinguni Petro. Hivi mtu akupe funguo alafu milango hiyo wazi, si maana amefunga? Alafu anakuambia utakaolifungua hapa itakuwa limefunguliwa kule, utakalofunguliwa huku itakuwa limefunguliwa na mbinguni. Nakupa funguo za ufalme wa mbinguni, maana yake alikuwa amefunga mlango. La sivyo funguo zingekuwa hazina maana. Maana yake hilo andiko lilikuwa limefungwa, inahitaji funguo ziingie, na funguo zilizoingia ni Matendo 2:37 na 38. Haleluya! Waliposema tutendeje ndugu zetu, Petro akanyakua funguo akasema, tubuni kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Haleluya! Tubuni kila mmoja wenu mpatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Kwa aliingiza funguo akafungua pa ile jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akagundua ni Bwana Yesu Kristo. Wala Yesu hakuagiza mkabatize kwa majina, alisema kwa jina. Ngoja nisaishe na jambo jingine hili. Watu wengi wao nimeona siku hizi wanajitambulisha hivyo. Unasikia mtu kwa majina naitwa. Hiyo ni kosa kubwa sana. We huna majina, una jina linaloambatana na vitambulisho vya ukoo. Huwa una jina hili.
Unasikia mtu anasema naitwa kwa majina. Huna majina mengi, una jina moja lenye vitambulisho vya kukutambulisha wewe ni nani. Ndio nasema Robert Edward Helatano. Hilo ni jina moja bado. Jina lako wewe ni Robert, Edward ni baba yako, Helatano ni ukoo. Kwa jina unalo hili lenye utambulisho. Kwa hiyo usisemage kwa majina, naitwa kwa majina. Unaitwa kwa jina. Na Yesu haitwi kwa majina, anaitwa kwa jina. Anaitwa Bwana, manake mtawala, mwamuzi wa yote. Yesu manake Mwokozi. Haleluya. Kristo manake mti wa mafuta. Yuko huyu mmoja, Bwana Yesu Kristo. Huyo ndio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sifa zake, sifa kuu. Zipo na sifa nyingine nyingi tu, ila hizo ni sifa kuu. Ziko tatu au vipindi vitatu vya Mungu kujifunua. Amejifunua kama Baba kipindi fulani, akajifunua kama Mwana kipindi fulani, afu kipindi cha mwisho akajifunua kama Roho Mtakatifu. Yeye huyo huyo. Kwa hiyo nimewathibitishia, Isaya amesema huyo mtu ataitwa Baba wa milele. Tumekwenda kwake yeye mwenyewe anatamka, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, Filipo usinijue. Usinijue kwamba mimi ni Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku nyingine alimtembelea Ibrahimu siku za kale, wote mnafahamu. Katika kitabu cha Mwanzo 18 tusome neno, tutalikuta Bwana herufi kubwa. Tusome Mwanzo 18, alafu sikie Yesu anavyojitambulisha. Mwanzo 18, nataka niwathibitishie leo Yesu ndio Mungu na watu wanamwabudu bila kumjua yeye ni Mungu. 18 Mwanzo, tuone aliyemtembelea Ibrahimu huyu mtu. Herufi kubwa Bwana, manake Yehova. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana, wakati wa hari, wakati wa jua kali yani. Akainua macho yake akaona, natazama watu watatu wamesimama mbele yake. Mbele zake. Watu wangapi? Watatu. Twende mbele. Amina. Na alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, manake akasujudu. Akiwa nabii asingesujudu kiumbe malaika, asingesujudu mwanadamu mwenzake. Ibrahimu alikuwa nabii, alikuwa ni mtu wa kiroho. Akainama mpaka nchi, akasema Bwana wangu, sio bwana zangu. Wako watatu, akamsujudu mtu huyu. Ukiendelea mbele, wale wawili walikuwa ni nani? Malaika. Ibrahimu alikuwa na ufahamu wa kujua Mungu ni yupi kati ya hawa. Maana alikuwa alishakutana naye kwenye kumwabudu, alikutana naye kwenye matukio mbalimbali. Mungu alikuwa amemtokea kwenye umbo la nguzo ya moto, kwenye umbo la wingu, kwenye hali zote za kiungu ambazo Mungu anaweza kumtokea mwanadamu. Alikuwa alishajua uwepo wa Mungu. Kwa alipokuwa na walaki, akampata yule mmoja na uwepo ule ule aliyouzoea, ndiye akamsujudu huyo peke yake. Asa Bwana wangu. Na Ibrahimu akiwa nabii aliyemwita Bwana wangu, maana yake ndiye Mungu. Bwana wangu, ehe, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Ibrahimu mpaka anajiita ni mtumwa kwa huyo mtu. Ukiendelea sura ya 19, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma. Kwa wale wawili walikuwa ni malaika, yule mmoja alikuwa ni Bwana, herufi kubwa. Sasa nataka niwapeleke mahali Yesu anatambulisha hili tukio kwamba mimi nilimtembelea Ibrahimu na akaiona siku yangu akafurahi. Mbona ninyi mnaodai ni wana wa Ibrahimu nataka kuniua?
Mbona baba yenu yeye alinishangilia akanichinjana ng'ombe? Wakasema, we, mbona hata miaka 50 hujafika bado na umemwona Ibrahimu? Akasema, Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Na yule mimi niko ndiye alimtokea Musa. Musa akasema, nikifika kuona Israeli nisemeje? Niseme aliyenituma ni nani? Unaitwa nani jina? Asa akamwambie mimi niko ambaye niko amenituma. Hilo ndio jina langu, mimi niko. Na Yesu hapa anawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Huyo mimi niko ndio nani? Au sehemu nyingine anasema mimi ndiye. Yesu amesema sehemu nyingine katika Yohana 8:23, msiposadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Na mimi ndiye ndio mimi niko. Jina la Bwana barikiwe sana. Haya, tuende tuone mahali ambapo alisema Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Ni katika Yohana kama sijakosea, si ndio wapenzi? Katika Yohana. Ngoja niipate mara moja. Vumilieni tu kidogo niipate mara moja hapo. Yohana 8:58. Kama una Biblia hapo au unaweza kaiandika mahali kapata kumbukumbu. Yohana 8:58. Mungu ni mwema sana. Anasema hivi. Sorry. Tuanzie 55. 54. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mnamnena kuwa ni Mungu wenu. Usikie, hiyo ndio chenga ambayo wengi wanashindwa kuelewa. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kuwa simjui nitakuwa mwongo kama ninyi. Maana wanamwabudu Mungu bila na alishaona ni waongo. Wanasema wanamjua Mungu, kumbe hawamjui. Kwa nini? Mbona yuko hapo hawamfahamu? Kwa anasema nyinyi mnasemaga mnamjua, mbona ninyi ni waongo? Sasa mimi sitaki niwe mwongo kama ninyi. Sikiliza. Amen. Lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Ni nani huyo ambaye Ibrahimu alimuona akashangilia? Ukisoma hiyo Mwanzo 18 utaona Ibrahimu anavyofurahi. Anaenda kundini, anachukua ndama, anahimiza wachinje. Anaenda kule jikoni, anasema kanda mikate, kanda kanda, wageni wamekuja. Huyu ambaye Ibrahimu alifurahi alipomuona, ndio hapa Yesu anajitambulisha ni yeye alimtembeleaga Ibrahimu. Na wengi tunajua Yesu alizaliwa na Mariamu hapa hapa, alafu yeye anajitambulisha alishamtokea Ibrahimu na Ibrahimu akafurahi akampokea. Nani huyu? Na kula ameandikwa kwa herufi kubwa, Bwana akamtokea Ibrahimu akiwa na malaika hawa. Yeye alichofanya, alitoka mbinguni akiwa nguzo ya moto, akashuka hapa chini, akaita element 16 mavumbi, akamzongazonga akawa mwanadamu na mavazi akawa nayo. Haleluya. Akamwita Gabriel, njoo hapa. Malaika akashuka akamuumbia mwili. Akasema Mikaeli njoo hapa. Mikaeli akashuka akamuumbia mwili. Akasema nisindikizeni, nataka nimtembelee baba wa imani Ibrahimu, nimemwona ni mtu wa imani, nataka nimtembelee, nimtimizie ahadi yangu. Wakaacha kamwendo kidogo watembee, ili akafanye huduma ya makaribisho ya kimashariki. Mashariki ukitaka kukaribisha vizuri, mtu akukaribisha lazima kuoshe miguu. Kwa wakatembea na miguu ikapata vumbi kidogo na kadhalika. Alafu Ibrahimu akaenda kuwapokea, alafu akatoa beseni akaanza kuwatawaza miguu. Haleluya.
Na akamsujudu mmoja kati ya hao, akasema Bwana wangu, sio bwana zangu. Lakini hao malaika wawili waliosalia baadaye walienda Sodoma. Walipofika kwa Lutu wa madhehebu, Lutu ni wa madhehebu, akasema karibuni bwana zangu. Roho ya kidhehebu huamini katika miungu, roho ya mwaminio huamini katika Mungu. Ndio tofauti yake. Mtazame Nebukadneza, anamuona mmoja kati ya wale wana wa Kiebrania, Shadraka, Abednego na Meshaki, wameingiza kwenye moto, akaona yupo mwingine wanne, alafu moto haujawazuru hata kidogo, haujawazuru hata kidogo, wanatembea wakifurahi. Alivyochungulia kwenye dirisha la tanuru, asa jamani, hatukutupia watu watatu, mbona yupo wanne? Nimemwona ni mwana wa miungu. Wao wanaamini miungu. Ndio maana roho ya utatu imeingia kwenye madhehebu. Wanadhani ni kumsifu Mungu. Mungu hana utatu wanaofikiria. Mungu amejidhihirisha mara tatu, lakini sio nafsi tatu. Nafsi tatu hizo watu wamebuni. Mungu ana sifa tatu, sio nafsi. Nafsi maana yake mtu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa nafsi tatu na awe mmoja. Yeye ni nafsi moja iliyojidhihirisha kwa sifa tatu. Mimi hapa nafsi ngapi? Si moja. Lakini mimi ni baba, mimi ni mwana, mimi ni mwanadamu. Zaidi ya yote mimi ni mjomba, mimi ni shemeji, mimi ni babu. Na yeye licha ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yeye ni ua la uwandani, yeye ni jua la haki, na kadhalika na kadhalika, na sifa nyingi nyingi nyingi. Bwana anatujalie sana. Mnampenda? Amen. Naendeleza yale mzee alitupa mchana wa leo kabisa, tulipata vizuri sana. Yesu ni Mungu. Yesu ni Baba. Yesu ni Roho Mtakatifu. Mnampenda? Unasema umeshanithibitishia hapo, nimejua kweli Yesu ni Baba. Ngoja, sijathibitisha vizuri. Nina maandiko mengi sana. Twende Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Tuone Yesu ni nani. Paulo Myahudi ambaye alikuwa anaua na Wakristo, baada ya kutokewa na nuru, ile nguzo ya moto iliongoza wana Israeli, alikuwa anaifahamu yenyewe, alikuwa aishaisomea kwa sababu alikuwa msomi wa chuo, alikuwa aishasomea dini tangu utotoni chini ya Gamalieli, mwalimu mashuhuri. Unafikiri Paulo alikuwa anajua maandiko kiasi gani? Ndio maana ile nuru aliita Bwana. Wewe ni nani Bwana? Anaita nuru Bwana kwa kuwa ni Myahudi anaelewa. Ile nuru imjibuje? Ni mimi Yesu ambaye wewe unaniudhi. Yaani hiyo ilimchosha kabisa. Sasa, kumbe napigana na kusudi lenyewe ninalogangania chuoni. Mimi nataka nimpate Jehova, ndio nampigania. Kumbe ndio Yesu. Muda huo Yesu alishavua mwili wa binadamu, alisharudi kwenye umbo lake la nguzo ya moto. Maana Yesu ni nguzo ya moto tangu mwanzo. Yeye ni nguzo ya moto. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Yesu alisema nilitoka kwa Baba narudi kwa Baba. Kwa lugha nyingine, nilitoka kwenye hali ya ubaba nikaja kuwa mwana, natoka kwenye umwana narudi hali ya baba. Nilikuwa nguzo ya moto nikavaa ubinadamu, natoka kwenye ubinadamu narudi nguzo ya moto. Ndicho kitu Yesu alichofanya. Na akiwa kwenye mwili akasema yawafaa ninyi mimi niondoke, maana nisipoondoka yule msaidizi haji. Sasa msaidizi mwenyewe ni yeye. Kwamba nikiwa binadamu ni ngumu kuwaingia nikiwa mtu. Kwa inabidi nitoke kuwa binadamu nirudi kuwa roho. Roho ni rahisi kujigawanya, kuingia ndani ya watu kawavuvia. Sasa sikie Yesu anavyosema, kumbe yeye ni ndiye Roho. Sikia 14 ile ile Yohana, Yesu anajitaja yeye ni Roho Mtakatifu. Afu wewe unajuaga Roho Mtakatifu ni kitu kingine.
Roho Mtakatifu ni Yesu, Baba ni Yesu, Mwana ni Yesu, Roho Mtakatifu ni Yesu. Yohana 14. Sasa ndio hapo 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 14. Biblia inakuwaga hai namna hii. Sikiliza ndugu yangu. Hey. Amen. Nampenda. Amen. 14:14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anasema mtu mwingine atafanya, na anataka uombe kwa jina lake. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba. Unaona inavyokuwa? Kwa sababu yeye ana mwili wakati huo na pia ana roho, na katika roho ni Baba na katika mwili ni Mwana. Nami nitamuomba Baba. Aha. Ehe. Hebu twende. Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Sasa hivi ninapoongea huyo Roho wa kweli anakaa kwenu, ala, naye atakuwa ndani yenu. Ni nani huyo anayejisema hivyo? Muda huo wanasema huyo Roho wa kweli ndio msaidizi Baba atamtuma kwenu. Huyo Roho msaidizi ulimwengu hautampokea, ila ninyi mtampokea, kwa kuwa ninyi mnamjua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Twende. Twende mbele. Usikie, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Anayekuja ni nani? Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni. Na kule amesema ulimwengu hautamtambua Roho Mtakatifu. Na hapa yeye anasema ulimwengu haunioni, hautaniona. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Ni yeye huyo huyo. Na alitoka tu kidogo, siku 40 zikapita, alikaa nao siku 40 hapa, akatoka, siku 9 zikapita, siku ya 10 kuongeza kule 40 ni siku ya 50, akaja siku ya Pentekoste. Yule yule aliyekuwa amevaa mwili sasa akarudi akiwa Roho Mtakatifu, ndimi za moto zikawatokea. Bwana tujalie sana. Sasa tuende Warumi, tumuone Yesu huyu anajitaja ni nani. Bwana na wabariki sana. Amen. Warumi 9:5. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Paulo anajitambulisha huyu Yesu aliyetoka kwa jinsi ya Wayahudi kwa mwili kama mwanadamu, lakini kumbe ni Mungu aliye juu ya yote, mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Unaona anavyomshuhudia huyu mtu? Tumalizie tu moja, ninayo mengi, tumalizie tu moja. Bwana tujalie sana. Moja au mbili hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana. Tuone Yohana alimpenda sana Yesu, anamtaja ni nani? Bwana na tujalie sana. Amen. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Tuko pamoja wapenzi? Amen. Waraka wa kwanza Yohana 5:20. Kama amepata some pamoja. Amen. 5:20. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Si wote tunajua? Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Ndio hii akili anayotupa ufunuo. Mwana wa Mungu kwa maana ule mwili amekwisha kuja. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Huyo wa kweli nani? Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyo Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli na uzima. Bwana Yesu abariki sana. Mnampenda? Watu wengi wanasema ni kweli Yesu ni Mungu ila ni Mungu Mwana. Nataka nikwambie Yesu ni Mungu Baba, pia ni Mungu Mwana, pia ni Mungu Roho, ni yule. Sasa nikuthibitishie leo kwamba Yesu ndio Mungu mwenyewe, Sio Mungu mdogo, Mungu mwenyewe. Unasema ni wapi? Tito 2. Bwana Yesu abariki sana. Leo nimesema kuonyesha tu Yesu ni Baba, Yesu ni Mwana, ziko nyingi nazo zenye tumezoea sana, lakini hii Yesu ni Baba, hii ni fumbo. Leo ndio watu wanatakiwa waisikie kwamba ala, kumbe huyo huyo ndio Baba. Maana wengi wanajuaga ni wa pili kutoka kwa Mungu. Mungu hana mzaliwa wa kwanza wa Mungu na mzaliwa wa mwisho wa Mungu. Mungu ni Mungu tu. Sio kwamba kuna baba ni mkubwa na mwana ni mdogo na Roho Mtakatifu ndo kifunga mimba. Ni yule yule mwenye sifa tatu. Yeye mwenyewe ndio mwenye sifa hizo. Tito, tuko pamoja wapenzi? 2, tuanzie mstari wa kuokoa muda, 11. Maana neema ya Mungu aokoaye wanadamu wote imefunuliwa, naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sio Mungu mdogo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake, sio nafsi zake, nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia, sio kumsafishia mtu mwingine, kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Namalizia mwisho. Yohana, Ufunuo wa Yohana 1. Ufunuo wa Yohana 1. Wangapi wanajua anayekuja mara ya pili ni Yesu? Wangapi wanyoshe mikono? Wote tunajua anayekuja mara ya pili nani? Wote tunaelewa anayekuja kutunyakua nani? Leo nataka niwathibitishie ni Mungu Baba ndiye anayekuja. Mungu Mwenyezi ndiye anayekuja. Huyo huyo Yesu, Biblia imesema ndio Mungu Mwenyezi. Ufunuo 1. Amina. Mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma. Kumbe alishawahi kuchomwa. Na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi. Yohana akamsikia hivyo na akamwona. 17. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Mmeshaona Yesu ni Mungu. Nampenda. Amina. Sio muda mrefu nakaribisha maswali. Tunaamini kwamba Mungu ni mmoja, nafsi moja, aliyejifunua awamu kuu tatu. Huyo huyo mmoja aliagiza ubatizo akitaja vyeo, lakini akikutaka wewe utaje kwa jina. Ndio maana siku ya Pentekoste walibatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa walijua huyu Bwana Yesu Kristo ndio Baba, ndio Mwana, ndio Roho Mtakatifu. Wewe uliyebatizwa kwa vyeo vya Mungu badala ya jina la Mungu, unamheshimu Mungu? Mungu anataka utumie jina, wewe unatumia vyeo. Nami naja hapa Msia, nisha poteana na baba, nakuja kumbe baba alishakuja huko akafanya makao, nakuja nasema jamani, nionyesheni baba. Watasema baba, wataniuliza baba yako ni nani? Nasema ni baba. Sawa, ni baba yako, hiyo ni sifa yake. Jina lake ni nani? Niwe nasema tu ni baba. Watasema hivi, huyu jamaa ana akili timamu? Bado ni mtoto, umri huu bado ni mtoto. Sasa yeye ni baba.
Jina lake tunamwitaga baba nyumbani. Sasa leo watu nasema Mungu jina lake sasa ni Baba. Batiza watu kwa jina la huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unasema nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Mbona ulitaji? Si ulitaje? Wakisema bwana, fomu hii hapa, jaza jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa taifa CCM na amri jeshi mkuu wa jeshi la Tanzania. Useme ni mwenyekiti wa CCM, useme ni rais ndio jina, useme ni amri jeshi. Jina wewe sema jina, jaza jina. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unarudi unasema jina la Baba la Mwana. Mbona mimi nishawahi kufundisha watoto shuleni, ukisema sema mbili, na anasema sema mbili. Watu tuwarudishe tena chekechea, maana hata hawajui agizo la Yesu. Batiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tafuta jina la huyo Baba, huyo Mwana, huyo Roho Mtakatifu, jina lake ndio ubatizie watu. Afu unarudia tena swali na kubatiza kwa jina la Baba na we taja jina wewe. Kolosai 3:17 inasema kila mtendalo, kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Bwana barikiwe sana. Yote tunayotenda tunapaswa tutende kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kuombea wagonjwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kula ugali kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Maombi ya kulala kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kuombea safari kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, yote yafanyeni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana, kwamba Yesu ni Jehova. Amen. Mnampenda? Kwa sasa tufikie hapa, turuhusu maswali. Tuko hapa kuthibitisha zile kweli. Nabii anatuambia zamani hizo hakukuwa na wito wa madhabahu. Sasa leo wametengeneza hiyo, japo hatuwezi kuikana, lakini utaratibu inasema ilipaswa watu wachomoke wao wenyewe waje madhabahuni. Anasema ukiita waje, wengine wanakujaga kumfurahisha mhubiri kwa kuwa ameita. Inatakiwa mtu achomwe yeye. Wakachoma mioyo yao, wakauliza tutendeje ndugu zetu? Kwenye Biblia hata hakuna sala ya toba, hiyo wametengeneza. Watu walitubu wao vile wamechomwa. Ukimwongoza sala ya toba unamfundisha kutubu. Sasa unajua alishakosea nini, hata si unamkaririsha tu sala. Acha moyo wake wenyewe ujiachie. Sasa ukishamwongoza sala ya toba umemfunga, kwa sababu hata sema yale ambayo yako moyoni unamsemea yako. Kwani umejueje moyoni amehukumiwa vipi na anataka weke mambo vipi? Acha yeye mwenyewe aweke. Kabla hatujauliza maswali, kama kuna mwingine anasema mimi pastor, hiyo uliohubiri au mliohubiri kuanzia mmeanza na leo mchana na mpaka hii, nimesadiki Yesu ni Mungu, nami namwamini leo, naachana madhehebu. Karibu nafasi hii hapa. Karibu nafasi hii hapa. Wala usisite site, fanya cha moyoni mwako. Ulikuja peke yako, utarudi peke yako. Usimwonee mwanadamu haya.
We njoo wewe kama wewe, kama ndani umechomwa kwamba alafu hii wanaoihubiri huwa naitaka, sijawahi kuipataga hii, natakaga maisha yangu yote. Na kukaribisha uje tuombe pamoja nawe. Rafiki yangu uliyepiga magoti, endelea kumwomba Mungu hapo, ukitubu dhambi zako wewe mwenyewe moyoni vile umechomwa na Injili. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie vyovyote vinavyojisikia. Bwana Yesu akubariki dada yangu, Mungu akubariki sana. Kwa sababu hujui kesho, kesho huenda isiwe ya kwako. Nafasi hii hapa, unakawilia nini? Lile linaloweza kufanyika leo, acha lifanyike sahihi. Usiahirishe kwa ajili ya kesho. Sasa kesho sio ya kwako. Leo ndio leo, hiyo ndio ya kwako. Leo mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Haleluya. Tuinamishe vichwa vyetu tuwaombee wapenzi wetu hawa. Ndugu Mashaka, unamkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndio.
Amen. Tuombe. Wachungaji, njoni tuwaombee wapenzi hawa. Kuanzia leo wewe sio Mashaka. Unapaswa ubadilishe jina, usiitwe Mashaka. Tafuta jina zuri la Biblia. Unapenda uitwe nani?
Elia.
Anapenda aitwe Elia. Na tuombe, njoo tuweke mikono. Bwana Mungu mpenzi, tuko mbele zako. Ndugu yetu Elia amekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba umpokee kwenye ufalme wako. Kama yule mwivi msalabani alijua na dakika chache za kuishi, akasema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako. Yesu akamgeukia akasema, hivi leo usiku huu utakuwa pamoja nami. Bwana, mpokee ndugu yetu Elia kama alivyoamua kujiita jina hilo. Naomba roho ya Elia imwandame, kwa sababu ndio roho ya wakati huu. Naomba Mungu akubariki, akusamee dhambi zako zote, aitazame toba yako yote, na aone kukiri kwako kote, na Mungu akusamehe. Mungu akuondolee kila nguvu ya shetani, nguvu za pepo, za sigara, za pombe, nguvu za kila hali ambazo shetani ameweka ndani yako, tunazivunja vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu aweke moyo wako safi, autakase kwa damu yake, kwa kuwa damu yake ina nguvu. Wenye dhambi huingia kwenye mishipa ya neva za Emanueli, wakatumbukia humo kwenye damu hiyo na wakatoka wakiwa safi. Pokea wokovu wako kama ulivyoamua mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amina. Dada yangu, unamkubali Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Amen. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, Mungu mpenzi, wamuona dada yetu wa thamani amekuja bila kujali mtu yeyote, kwa sababu alikuja peke yake, atarudi peke yake. Ameona hii kweli ni kweli, amesikia Yesu ni Mungu, anataka abudu Mungu anayemjua kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awatafuta waabudu wa jinsi hiyo, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Baba, msamehe dada yetu maisha yoyote aliyoishi hapo nyuma, msamehe, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ndio ulisamehe wanawake wa jinsi hii, uliwasamehe ukasema mmesamehewa, msitende dhambi tena. Bwana, mbariki na umpokee katika ufalme wako. Mungu, mjaze Roho Mtakatifu hata atakapobatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana amwandame kuanzia leo na kuendelea, ajisikie furaha na amani moyoni kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki. Bwana zivunje vunje kazi zote za ibilisi ndani ya mwili wako, kwa kuwa ameshafanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen. Barikiwe mama. Uende kakae. Nendeni mkakae kwenye kiti. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Mnampenda? Amen. Karibu kama kuna maswali yoyote, karibu. Kuna swali linasema hivi: Bwana awabariki wapendwa. Naomba kujua kuwa kuna uwezekano wa Mungu akishuka duniani kutuzuru akawa na mbinguni kwa wakati huo huo, au akishuka duniani kutuzuru mbinguni anakuwa hayupo. Jina la Bwana barikiwe sana. Hey. Njia za Mungu huwezi ukazitafakari ukazimaliza. Mungu hayuko kama mimi na wewe. Nimetoka Sumbawanga, nimeisha kule Sumbawanga, niko Msia. Ukifika Sumbawanga hunikuti. Lakini yeye anaweza akawa hapa na akawa mbinguni. Muda huo huo yuko Marekani anajibu maombi ya mtu fulani. Muda huo huo yuko Urusi anamfanyia mtu miujiza. Muda huo huo yuko Afrika anatenda kazi mkutanoni. Yeye alijigawanya mara 120 kwa wale wanafunzi. Yeye anaweza kawa hapa na yuko mbinguni na yuko popote. Amina. Alikuwa ndani ya mwili unaoitwa Yesu. Alafu akawa anazungumza sauti siku ya ubatizo. Haleluya. Yohana akasikia sauti anasema, huyu ndio mwanangu mpendwa, naye pendezwa kukaa ndani yake. Wakati huo huo tena yeye ni hua. Yeye alikuwa vyote vitatu pale pale. Sauti ikawa inazungumza, Roho wa Mungu akashuka kama hua, na Yesu akawa kwenye mwili yuko hapo, na huku ni Mungu yule yule. Mwajua Mungu ni roho. Biblia inasema hivyo. Yohana 4:24, Mungu ni roho. Akiingia ndani yako ameisha. Akiingia ndani yako wagu na muomba humu. Si unapiga magoti naomba Mungu wa mbinguni. Na huko Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Si tosha tu kama anaisha, sitaki muombe wa hapa hapa maana kula ameisha. Lakini anaweza akawa ndani yako, akawa ndani ya ndugu, akawa ndani ya dada, na mbinguni ukifika malaika wanamwabudu. Unasema kwani mimi sina muda wa kufungua maandiko yote, lakini nataka niwaambie. Yesu alikuwa amekamatwa na Wayahudi. Amina. Amen. Na wakawa wanamlinda usiku kucha. Lakini Yesu huyo akiwa amekamatwa hapo alimtokea mke wa Pilato.
Amina.
Na mke wa Pilato kesho yake akasema, huyu mtu nimefanya nini? Nimeteswa mambo mengi, kwa maana amemtokea usiku. Alimtokea kwenye ndoto usiku na Yesu yuko kule.
Amina.
Haleluya. Ilikuwaje Yesu unipate Mungu aliko. Yuko mahali fulani anasema nendeni kijiji cha mbele kuna punda amefungwa. Naye yuko hapo. Yeye sio tu kuona kwa mbali, pia yeye yuko hapo. Kwa hiyo anaweza kuwa mbinguni kama ulivyouliza. Yesu Mungu anaweza kuwa mbinguni ambaye ni Yesu. Anaweza kuwa mbinguni na akawa hapa.